Tumekutanika hapa ikiwa ni kutoa taarifa maalum mahususi kwa ajili ya shindano la mabingwa wa mikoa kituo cha Ruvuma. Kituo chetu au mkoa wetu umebahatika kupata kituo hicho kwa mwaka huu wa 2022, ambapo itachezwa kwenye mkondo wa awali wa makundi, ambapo kundi letu ni kundi A ambalo lina jumla ya timu 7 kutoka mikoa 7 tofauti, ambapo tutakuwa na timu ya kwanza ni wenyeji Mbinga United kutoka Mbinga, tutakuwa na Mtama Boys kutoka Lindi, tuna Silent Ocean kutoka Dar es Salaam, tuna City Gold kutoka Mbeya, kuna Ifunda FC kutoka Iringa, kuna Stand FC kutoka Mtwara na Mbeya Road kutoka Njombe. Timu hizi ndizo ambazo zimepangwa katika kituo chetu cha Ruvuma, na mashindano haya yataanza rasmi panapo majaliwa ya Mungu tarehe 25 mwezi huu wa pili na yatatamatika tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2022. Hivyo basi ni fursa kwa mara nyingine tena mkoa wetu umeweza kupata shindano hili na kulisimamia katika ngazi ya awali. Kwa hiyo hii ni chachu na changamoto kwetu ya kujitathmini pale ambapo sisi wanamkoa wa Ruvuma tunakwama wapi. Ikiwa kama tunaweza kufanya vitu kama hivi na tukapata nafasi kama hizi, ni wajibu wetu tujipange vyema ili nasi tuweze kuwa na timu nyingi zaidi zinazoshiriki katika ligi za ngazi ya juu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wote wa mpira, wapenzi wa mpira, lakini na wakazi wote wa jumla wa mkoa wa Ruvuma, tutoe sapoti kubwa kwa timu yetu ya Mbinga United ambayo itakuwa inashiriki ili tuhakikishe inafanya vyema na kupata nafasi ya kuweza kwenda kucheza fainali. Tumeshafanya maandalizi yote ya shindano hili toka hiyo tarehe 25 mpaka tarehe 12 mwezi ujao, na kila kitu kinakwenda vizuri. Tunachosubiri ni siku na muda ili tufanye uzinduzi wetu. Uzinduzi wetu wa shindano hili utakuwa siku ya Ijumaa tarehe 25 kuanzia saa 9 mchana, saa 9 alasiri, ambapo tutakuwa na matembezi yatakayoanzia katika uwanja wa Zimani Moto na hatimaye kuja kuishia katika kiwanja chetu cha Majimaji. Siku hiyo ya ufunguzi mchezo utachezwa ni mchezo mmoja ambao utakuwa ni wenyeji Mbinga United dhidi ya Mtama Boys kutoka Lindi. Kwa hiyo tunatoa rai na wito kwa wapenzi mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kutoa sapoti kwa timu yetu ya mkoa wa Ruvuma, Mbinga United. Hivyo basi kwa upande wa Faru kama nilivyokwisha sema, imekwisha fanya maandalizi yote ya kiprotoko na kimchezo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumekamilisha, lakini shindano hili Faru tunalisimamia, si wenye shindano hili. Hili ni shindano moja kwa moja la TFF ambalo liko chini ya TFF. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni ule uwenyeji wa kituo.
Kwa majina naitwa James Mwagama, kama alivyonitambulisha mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya TFF ambao ndio tunaendesha au tunasimamia zoezi hili au shindano hili la RCL, na lengo kubwa ni kupata wawakilishi wawili ambao watapanda kutoka mabingwa wa mikoa na kwenda kucheza ligi daraja la pili. Kikubwa kwanza nichukue fursa hii kuzishukuru kwanza kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana kufanya promotion ya mashindano yetu kama shirikisho. Tunatambua kama nyinyi ni wadau wakuu, kwa hiyo tunatambua mchango wenu. Lakini pia nichukue fursa hii kuzitakia heri sana jumla ya timu 28 ambazo zinaenda kwenye vituo mbalimbali hivi ninavyozungumza. Kwa mkoa wa Ruvuma nimeshapata taarifa kuna timu mbili zimeshafika. Nataka kuamini katika vituo vingine Timu whether ziko njiani au zitakuwa zimefika. Tuna jumla ya timu 28 ambazo zinashiriki mashindano haya kwa maana vituo vinne. Tuna kituo hiki cha Ruvuma, tuna kituo cha Shinyanga kwa maana ya Kahama pale uwanja CCM, lakini pia tuna kituo kingine kipo Kilimanjaro, lakini pia tuna kituo kingine kilitakiwa kuwa Kigoma, lakini kama kitaendelea kuwepo fine, kama kitakuwepo basi tutapata taarifa kutoka ofisi kuu muda wowote. Kwa hiyo jumla ya vituo tunavyo vinne. Na kikubwa ukiachilia mbali tu ushindani wa kupandisha timu kwa maana kutoka daraja hili la mkoa kwenda ngazi ya daraja la hiyo tunaita First League. Lakini pia mashindano haya lengo lako lingine ni kwa ajili ya kukuza vipaji. Mtaungana na mimi nyinyi kama wanahabari ambao mtapata fursa kuja kuangalia mashindano haya hapa, mtakutana na vipaji vya hatari sana. Na hivi vipaji si tu kwa wachezaji, lakini pia kuna kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi ambao watakuja kuchezesha mashindano haya nao wako katika promotions. Leo hii tunavyomzungumzia Kayoko ambaye ni mwamuzi bora kabisa kwa sasa hivi, ametoka kwenye mashindano haya. Tulikuwa naye tu mwaka juzi hapo Shinyanga, Simiyu, lakini leo ni mwamuzi bora. Kwa hiyo katoka kwa waamuzi ambao leo hii au kesho kutwa mnaanza kuja kuona katika mashindano haya. Kwa hiyo promotion yake maana yake si tu kwa wachezaji, lakini pia hata kwa waamuzi. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kwa omba wananchi ambao wanaizunguka vituo hivi vinne ambavyo nimevitaja, basi wajitokeze kwa wingi ili waweze kutoa support na kuleta hamasa kidogo, kwa unajua siku zote mchezaji anapoona watu wengi wako nje wanashangilia na nini, basi na yeye anafanya kadi ya uwezo wake. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tuzitakie heri sana timu zote ambazo zinashiriki mashindano haya. Atakayepata fursa ya kufanya vizuri afanye vizuri, basi ili mambo yaweze kwenda mbele. Baada ya kumalizika kwa hizi hatua za makundi, kutakuwa na hatua ya fainali ambayo nayo itakuwa na kituo kama hivi. Kituo gani sasa? Nafikiri hapo mbeleni tutakuja kujuzwa, kwa maana ya kuwapata wale wawili rasmi ambao wataenda kwenda kucheza ligi daraja la kwanza. Akitoka hapa anaenda kwenye First League. First League, Champions League. Alafu kule ndio. Kwa hiyo mfumo ndio uko hivyo. Kama nilivyosema, kutakuwa na kituo kama hivi. Kituo gani sasa itategemeana, maanake mara nyingi huwa tunafikiria mtu ambaye anatakiwa kuomba kama ambavyo Ruvuma ameomba, mara nyingi ni bora tunafikiriaga kwamba mtu ambaye amepata fursa aombe au shirikisho ligi itakavyoona kama inafaa, kama wapeleke neutral ground, lakini lengo ni kupata wale wawili ambao wataenda kwenye First League.